Hebu inuka. Sogea yako. Unaweza kuwa unaona vizuri.
Ndio.
Hii ni dakika 1 na second 15 nafikiri.
Mm.
Sasa kuna mstari wa positive,
Kuna.
lakini huku pembeni huku right huko kuna kulia, unaona kama kumejaa kuliko huko kwingine.
Mm. Ndio. Ndio.
Sawa.
Mm.
Sasa inaweza ikaenda baadaye ndio inaweza ikaja kuchora, lakini ingekuwa ni positive. Sawa.
Mm.
Kama kweli kipimo kina nini, lazima kwanza huu mstari wa negative haujachora, ungeanza kuchora huu wa positive, kwa sababu dawa iko hapa.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa na ndio maana si vizuri kwenda kupima kujipima HIV kabla hujaanza kupima vitu vingine.
Mm.
So utajipa mapresha ambayo hayapo.
Mm.
Na nataka kutizama sasa hivi tuna dakika 2 haijachora.
Ndio. Mm.
Naweza kaenda kuchora kuanzia kuna dakika 4 mpaka 3. Sasa hapo ukitumia kitu chochote hii hali inapotea.
Mm. Okay. Ukitumia?
Kwa hiyo mimi ukitumia tu kitu chochote naweza kukuelekeza hii hali ikapotea.
Mm.
Lakini kuna hivi vitu muhimu sana kuangalia.
Mm.
Namba 1, cheki malaria,
Malaria.
cheki infection, cheki mkojo, cheki typhoid, cheki acid kabla hujaja kupima HIV.
Mm.
Hebu cheki kwanza hivi vitu.
Mhm.
Lakini sio unajisikia tu kupima HIV unapima. Utajiumiza. Utajiumiza.
Ah, yeah.
Utajiumiza. Sasa unaona kwenda mpaka dakika 3 inataka kutengeneza kwa mbali na mstari.
Ndio.
Sasa hii ni acid tu. Ukiiflash damu unaona itakuwa haipo.
Mm.
Sasa ndio maana nasisitiza sana mtu kupima kwanza, ni kujaribu kuwa na kaidia fulani kadamu.
Mm. Mm.
Sasa vyakula acid haya epukana nayo.
Ndio SD.
Vyakula vya mafuta mafuta hivi epukana nayo.
Mm. Mm.
Epukana nayo. Sasa mimi nitakushauri kama ushauri wangu utakuwa na maana kwako, kama utakubali.
Ndio. Ndio dokta.
Na nafanya kana research kidogo ili wewe mwenyewe.